Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo hii napenda kukuletea kisa cha ajabu sana ya watu ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwakuta usiku wa Mi'raj wakiwa na kucha ndefu sana, tena kucha za shaba. Baya zaidi, wanajiadhibu wao wenyewe, wanajikangua, wanajiparua wao wenyewe kwa kucha zao ndefu sana za shaba. Wanajiparua usoni na wanajiparua kifuani. Ni akina nani na walifanya makosa gani mpaka wawe katika hali kama hiyo? Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lamma urija biya marartu biqaumin lahum adfarun min nuhas yakhmishuna biha wujuhahum wa sudurahum faqultu man haulai ya Jibril faqal haulai alladhina ya'kuluna luhuma an-nasi wa yaqa'una fi a'radihim. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nilipopelekwa usiku wa Mi'raj huko mbinguni, nilipita kwa watu ambao nimewakuta katika hali ya ajabu sana. Wana kucha ndefu sana za shaba, wanajikangua, wanajiparua usoni, kifuani wao wenyewe. Nikashtuka, nikamuuliza Jibril, nikamwambia akina nani hawa ewe ndugu yangu Jibril? Wamefanya makosa gani hawa ewe ndugu yangu Jibril? Jibril akajibu akasema, haulai alladhina yakuluna luhuma nnas, hawa ndio ambao duniani walikuwa mabingwa wa kula nyama za watu, yani walikuwa mabingwa wa kusengenya Waislamu wenzao, na walikuwa mabingwa wa kuchafua heshima za Waislamu wenzao. Kusengenya, kuvunja heshima ya Muislamu, kumharibia Muislamu heshima yake, jina lake, kumpaka tope. Mambo haya mawili yamewafanya watu hawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awakute katika hali kama hiyo. Acha tabia hizi mbili ewe Muislamu, asa usiwe miongoni mwa hao. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Abu Daud ukurasa au nambari 4878. Wassalamu alaykum.